Mchongo mkubwa ni kuhusiana na namna ambavyo nyinyi mnafanya kazi zenu za muziki kutokea nje ya Tanzania, namaanisha Marekani, lakini tunafahamu fika kwamba nyinyi ni Watanzania na mnafanya vizuri sana kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava kutokea Marekani. Hebu tuambieni, ilikuwaje kuwaje mpaka mkaamua kufanya muziki kutokea nje ya Tanzania na kitu gani ambacho kimewapeleka Marekani? Tukianza na Ray Ken OG.
Unajua swali yako ni ngumu kidogo. Rich,
Yes.
Rich, jibu kwanza swali hiyo.
Labda mimi naweza nikasema kwamba
Okay.
unajua kufanya ni muziki nje ya nchi au kufanya muziki Marekani ni swala tu la kujiamini peke yako, maana unajua watu wengi ambao wanaongea Kiingereza na mpaka ujitume kufanya Bongo Flava nchi ambayo sio ya kwenu ni kujiamini kwanza, okay?
Yeah.
Na jambo la pili, tulikuja huku kikazi zaidi kama Marekani, na mimi pia nilikuja huku kimasomo zaidi sana.
Okay. So kuna
Lakini tukajikuta tumezama katika Bongo Flava.
okay, kitu gani ambacho kilio inspire zaidi kufanya Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu kuna miziki mingine mingi sana ambayo unaweza ukafanya. Kwa nini mkastick kwenye Bongo Flava?
Nisema labda ndo sema ambao tumetokea na pia ndo muziki ambao wanafanya sema ambao tumetokea, kwa tunaona haina budi tupite mmo mmo. Labda niseme kwa ugumu ambao tunapitia sisi ni vile kusema kwamba mtu akuelewe nini unaimba na yani mpaka akufuatilie akuelewe kabisa, au mtu mweupe akufuatilie, ni inakuwa ni kazi ngumu sana. So hiyo inakuwa ni pia ni ugumu mmoja ambao tunapitia na changamoto pia.
Alright. Na wasanii wa Kitanzania, namaanisha wasanii wa Bongo Flava wanapokuja Marekani kwenye tour zao kikazi, namaanisha inakuwa kuna ugumu gani wa kulink up nyinyi kati yenu nyie na hawa wasanii ambao wanakuja huku, I mean wanatoka huko wanakuja huko?
Yeah. Labda naweza nikazungumzia hilo swala kusema kwamba unajua wanakuja huku wao ni watu washakuwa wakubwa na sisi ni watu ambao bado tunakuja, so hatuna ushirikiano nao sana kihivyo, lakini tunakuwa na ushirikiano sana na wale mapromota, unaelewa, maana mapromota ndio ambao tunaishi nao huku. So tukiwa na ushirikiano na mapromota, kukutana nao inakuwa ni kazi rahisi, maana mapromota ndio wanawaleta wao.
Okay.
Nadhani umenielewa. Yes.
Alright. Kwa mfano kukutana na Harmonize ili kuchukua ugumu gani mpaka ukafanikisha hiyo kitu?
Yeah, labda niseme haijanichukua ugumu na wala sikukutana na Harmonize mahali popote, bali tuliweza tu kukutana after show, wakati kuna zawadi fulani niliweza kupewa nimpelekee na nikaweza kumpelekea, lakini kukutana sehemu yote hatukutana, tulikutana tu ukumbini basi.
Alright. Kwamba wewe ulikuwa pia ni mmoja wa watu ambao waliperform pale siku ile. Tell us kuhusiana na experience ambayo ulikutana nayo pale kupanda kwenye jukwaa ambalo msanii wa Kitanzania pia Harmonize alikuwepo pale na anafanya kazi yake.
Yes. Yeah, labda tuseme tu experience ambayo ilikuwepo ni kusema kwamba kwa sababu mashabiki waliweza kunipokea vizuri kwa kishindo kikubwa, nilikuwa jambo ambalo nilikuwa sitegemei kabisa, unaona? Yeah, kwa sababu unajua pale kulikuwa Harmonize ni mtu ambaye ana hit sana, ana hit nyingi, lakini mpaka nisimame pale kufanya kitu kama kile ambacho nilifanya kwa kitu kikubwa na watu wakakubali na wakanielewa. So niseme kwamba ilikuwa ni experience kubwa sana kwangu, yes. Kitu ambacho sikutegemea.
Leo nataka tumalize huu utata kuhusiana na namna ambavyo performance za wasanii wetu wa kibongo ambao wamekuja huko Marekani wanaendeleza harakati zao za kufanya shows mbalimbali, lakini kwa upande wa Tanzania huku kumekuwa na feedback ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwa tofauti sana, namna na ambavyo watu wanakuja katika hizo show. Kumeonekana kama kuna mwitikio mdogo sana, alafu umetengenezwa ushindani kati ya Diamond na Harmonize, the way ambavyo mashabiki wanaingia kwenye show zao. Nyinyi mpo huko na probably mmepata nafasi ya kuingia kwenye hizi show. Tupeni picha halisi ya nini ambacho kinaendelea kwenye hizi show ambazo zinaendelea kati ya Harmonize na Diamond kutokea huko Marekani.
Okay, kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba kila mtu anafanya anavyoweza.
Na pia kila mtu anapata mashabiki zake. Hauwezi mkamlazimisha mshabiki wa Diamond akaenda kwa Harmonize, hauwezi mkamlazimisha mshabiki wa Harmonize akaenda kwa Diamond. So kila mtu yuko na mashabiki zake. So wale ambao wanawapata ni mashabiki zao. So upande wangu mimi labda waweze kuongelea kuhusu mimi vipi ambavyo nitaweza kuandaa tour yangu, na sio kuongelea hao jamaa ambao washakuwa wakubwa.
Okay. Kwenye kile ambacho tuliambiwa kwamba wewe ulikuwa pia ni mmojawapo wa watu ambao wameperform kwenye show ya ufunguzi ya Harmonize. Tuambie experience ilikuwaje?
Yeah, labda tu niseme kwamba kwa hapa Houston nani watu walikuwa na mwamko mkubwa sana kuweza kumwona msanii wao, na ndio maana walijaa. Yaani hapa alijaza sana na watu walikuwa na hamu sana ya kumuona, so experience ilikuwa ni kubwa sana, na yeye mwenyewe alipopanda kwenye stage akaua sana. Yes, so alifanya vizuri sana. Tunamsubiria Diamond tarehe 30. Nadhani pia itakuwa poa zaidi sana. So, nikiangalia haraka haraka juzi juzi hapa Diamond aliperform Baila live na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei. Kwa hiyo ni kujipanga, mtu ambavyo atakapojipanga kufanya ndicho ambacho atakachofanya. So wakifanya playback, yani walijipanga, wanakuja kwa aina ya playback. Kwa hiyo kama Diamond alifanya live, walikuja kwa aina ya live. So ni kujipanga, kila mtu anajipanga the way atakavyofanya ndivyo na
Umeuliza swali nzuri sana kwa sababu sisi wa Tanzania tunakuwa na matatizo kwenye maisha yetu na kwenye superstar wetu. Na sijui sisi Waswahili tunakuwa na ile tabia kusema eti kujibrand. Ushaona? Eti utaharibisha brand yako hivi na hivi. Ni utofauti sana wakina Nigeria. So, ondoa kwa Nigeria.
Yeah.
Siku ambayo tutaperform na wakina Davido, wakina Burna Boy na Wizkid wakija kule Houston, hizo connection tunazitafuta, okay? Tutazipata tu. Tukienda kule, yani Davido anaweza anacheka na wewe, unamshika kofia nini, yani mnatupa kule mnacheka fresh yani. Yaani jamaa ana act pale kama sio superstar mkubwa sana na ni mkubwa. Ushaona? Lakini wasanii wote wa Tanzania wanakuwa tofauti sana hivyo. Ijapokuwa mtasema, mtasalimiana, lakini utakuta anajisikia sikia hivi, anakuona kama unanuka nini, anajishika shika nini, sijui nini. Hiyo swala hiyo wanakuwaga hivyo sana tena sana.
Sasa
Yaani labda tuseme mwenda kwa hivyo ni ule ni Alikiba na kwa hivyo tunaona haya kwa hivyo. Lakini kwa wasanii
lakini ni kupatana na management zao ambao,
Umesema Alikiba ndo kidogo umemzungumzia King Kiba
kwa tabia kama za nje. Yeah.
yes,
kwamba
kidogo na zile tabia za utu.
okay.
Yaani ana tabia za kumdharau mtu. Yaani ajioni kama yeye ni mkubwa.
Okay.
Unaona?
Hii hatukujua sisi kwa sababu tulikuwa tunafahamu kwamba wasanii wa Bongo ambao wakubwa huku kwetu wanapokuja huko Marekani ni lazima wafanye ushirikiano na nyinyi ambao mpo huko ambao ni Watanzania na mnafanya kitu ambacho sawa sawa tuna wao wanachokifanya. Tukajua labda kutakuwa na ushirikiano mkubwa sana na mtakuwa mna balls pamoja wanapokuja huko na vitu kama hivyo. Kumbe
Unajua ni aje? Sisi tunajua kiburi zao, ushaona? Kama hapa huyu ni mdogo wangu. Mdogo wangu ilikuwa takiwa ende kule kwenye hoteli akutana na kina Harmonize. Aliachana tu kwenda akajikuta tu yuko busy kwa sababu atajua atakwenda kule hawatoshobokeana. Ushaona? Utakuta unamsalimu brother vipi? Poa. Ni aje? Ah, baridi. Ukiongeza tatu hatujibu. Yeah, yaani sidhani hata kujibu, ushaona? Kwa hiyo unajikuta tu hautopata ule mzuka wa kwenda kule kwenye hoteli kumiti nao, na unajua kwenye wapo. Juu wanakuja kwenye siri yetu, sisi tunajua kila maeneo na ambao wamewapokea ni watu wetu. Utajikuta tu unasubiria show yako urudi. Lakini ulikuwa na ile roho ya Nigeria, wa Nigeria wanakuwa cool sana bro. Yaani cool sana yani.
Ndio maana nani ngoma zao zinaenda nani international sana kwa sababu ni watu ambao kidogo wana ushirikiano yani.
Yeah.
Mnafikiri kwamba kukosekana kwa hii mahusiano mazuri kati yenu nyinyi Na wao wanapokuja huko ndo inapelekea hata kwenye show zao kunakuwa na washabiki wanaingia wachache.
Okay.
Sometimes.
Hiyo ni ukweli na kingine kwanza utofauti ya watu ambao wanawaita huku na wa Nigeria wako tofauti sana. Utakuta mtu anaita Diamond, Harmonize, wengine wasanii ni watu tu ambao washakazaa hapo Marekani miaka 30, miaka 25, wana hela zao, lakini sio wale watu wenyewe wana connection tu wanazao wakakodi kiwanja kile Cristiano Ronaldo anakuja kuchezea hapo. Ushaona? Kwa sababu Burna Boy, Wizkid, Davido wanakuja kuchezea kwenye viwanja wenyewe wana Cristiano Ronaldo anakuja kuchezea. Ushaona? Ndio wana perform. Lakini wasanii wetu wa hapo kwa sababu kiburi zao, hawana ushirikiano, that's why wanakuja kupata show za maklabu.
Okay. Hii sijajua hiyo.
Ya maklabu na mklabu watu 1000, watu 500 hawawezi. Na wewe kupiga Wizkid ya Burna Boy siku hizi ana post hadi watu ni hatari.
Mimi nimependa washikaji wamesema kwamba Rich Classic pamoja na Ray OG, Ray Kenny wamesema kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wako very social, very humble.
Hey.
Umeelewa? Na wamekuwa wakionyesha love wakifika kule Marekani. Ana uwezo wa kukaa na msanii ambaye anaimba Kiswahili, ni Mtanzania ambaye anaishi kule, na wakafanya jambo kuongea fresh, wakamalizana fresh. Lakini hao wengine kidogo imekuwa kuna changamoto. Shida ni nini? Wewe una chako cha kumalizia hapo.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Da Boy, niko na Marvin Solo. Hii hapa inaitwa Sio Poa New Chapter ya 255 Global Radio pamoja na Global TV Online.
Yeah.
Tunamalizana na huo mchongo. Bana, nyuma ya kamera yuko Motelu.
Motelu.
Bana Motelu ametisha kinoma noma.
Asimamia mchongo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.